Bodaboda katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, na kila sababu tabasamu baada ya kukabidhiwa pikipiki sita mpya, mashine za kuosha magari kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Badi Twalib. Akizungumza katika hafla hiyo katika uwanja wa Miritini World Bank, Badi amesema hatua hiyo ni kutokana na fedha za kuwezesha wananchi mashinani zilizochangishwa na naibu rais Kithure Kindiki hivi majuzi. Badi aidha ameahidi kuwawezesha zaidi wahudumu bodaboda kwa kuwafungulia duka la vipuri vya pikipiki na vilevile kituo cha mafuta.
Kabla kufanyika empowerment program ya Kindiki, je, katika watu wote wenye kutambulika wametambulika, nani atakayewatambua vijana wetu? Twende karibu mwaka wa pili, lakini nilipoona nimepata opportunity ile, Mungu, narudia tena Mungu na mara ya tatu Mungu alinipa fahamu, nikasema katika watu ambao tuwatambua katika sub county ya Jomvu, bodaboda ni vijana wetu, lazima tuwatambue chini ya Mheshimiwa Kindiki. Kwa maana hiyo nikasema ule mpango wa kwanza tuuondoe, tuwanunulie pikipiki loan free, tumewaletea, hakuna kulipa hata ndururu, shawalipia kila kitu katika pikipiki hizo ambazo ziko hapa. Car washing machine ambayo utakuwa mkiweza kupeleka kwa ofisi zenu. Kulangege we. Kisha nasema kitu kimoja, mimi nikiwa mbunge wenu ninakaa chini nikaangalia mbele, nikaona hii ni biashara kama biashara nyingine, lakini katika hii biashara mwaranda randa hapa, ikifika jioni mwapeleka pesa kwa wenyewe, mwaweka na nyinyi kidogo. Kuanzia leo, kutoka kwa madereva wenyewe, kuanzia leo nyinyi ndio matajiri na pikipiki zenu hizi hapa mnazo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodaboda eneo la Jomvu Frederick Okedi amepongeza hatua hiyo, akisema itasaidia kuimarisha uchumi sawia na kupunguza visa vya uhalifu.
Pikipiki itazalisha pesa na tuweze kutoa pesa kidogo kidogo pale na kuinua nao wengine ambao wanahitaji nini kuchukua pikipiki, kuliko vijana wetu waweze kwenda kuuza ardhi kule, mwisho wa siku wakose hata sehemu za kujenga.
Bodaboda oye! Bodaboda power! Bodaboda power! Hii uwanja mmechukua kweli je. Na sasa nataka kusema hivi.
Hizi pikipiki zitatuinua kwa sababu hizi pikipiki tumepiga hesabu pikipiki sita kwa mwezi itakuwa inaleta more than 50,000, na hiyo 50,000 tukipatia vijana wawili tayari tumewainua kwa kupata pikipiki zingine.
Uzuri wa Magialo, mimi huwa uzuri wa Magialo ni kwamba mimi huwa naendaga na pesa yangu na ninajiamini, maana naamini Mungu.
Ali Vincent, Benvin TV.